Fanyaje? Kwa kifupi tunasema kwamba Mwenyezi Mungu tunapomwomba lazima pia na sisi tuwe tayari kupokea zile baraka hata ziwe kubwa kiasi gani, jambo ambalo ni rahisi sana kulizungumza kimaneno. Leo niko na ndugu zangu wawili hapa, ni couples. Njia Panda mara chache sana tunaongeaga na mabibi na bwana.
Mm.
Yani sisi hapa ndugu zangu, wageni wetu sisi ndo hao. Baba mume kakimbia, mume kafariki, mke kakimbia, mke kafariki, mke kafungwa, mume yuko jela, hivyo.
Sasa hizi za mbio mbio ndo nyingi kweli hizi.
Yani ikitokea tukapata couples wawili tukaja kuzungumzana kwa wakati mmoja ni mara chache sana. Kwa hiyo kwetu sisi hili ni jambo la bahati kweli kweli. Habari zenu?
Salama.
Salama.
Wazima nyie?
Wazima.
Mmependeza wenyewe.
Asante.
Asante.
Karibuni sana Njia Panda.
Okay.
Hivi mnasikiliza Njia Panda nyie?
Ndio.
Ndio.
Asanteni sana. Kwa hiyo leo na nyinyi mmekuja kuwa wana Njia Panda. Karibuni sana bwana. Mimi naitwa Isaac. Sijui unaitwa nani wewe?
Mi naitwa Emilia Francis.
Emilia.
Ndio.
Na mkuu.
Naitwa Onesmo Edward Minani. Yes.
Na ni mume halali Bi Emilia.
Yes, wa Bi Emilia Mkwasamoja. Yes.
Na Bi Emilia we ni mke halali
Ndio.
wa bwana Onesmo.
Ndio.
Karibu sana Njia Panda.
Mm.
Asante.
Safi sana. Sasa kabla tujaanza kuzungumza vitu ambavyo tumepanga kuzungumza, maana ni vingi, ningeomba kwanza ni wakaribishe kwenye Njia Panda, lakini pia niwakaribishe timu, kwa sababu kuna timu ambayo ndio imehakikisha kwamba mnafika hapa. Doris yuko wapi?
Doris yupo hapa.
Ameshafika lakini.
Yes, na daktari pia yupo.
Aha, na dokta yupo eh?
Yes.
Haya, kama yupo basi tuko vizuri, maana nataka niseme wewe pale kaniambia wanakuja alafu yeye mwenyewe hajaja.
Mm.
Kwa hiyo kwanza naomba pia nimshukuru Doris kwamba aliamini kwamba Njia Panda inaweza kawa ni platform nzuri ya kuja kuzungumza kile ambacho tumekiandaa leo hii au kile ambacho nyinyi mmedhamiria kuzungumza na watu. Basi tutakaporejea tutaanza moja kwa moja kuzungumza, lakini tutaanzia mbali kidogo kabla ya kuja kuzungumza hasa sababu ya kuja hapa ni nini. Kwanza tuwafahamu. Ndio kawaida yetu sisi. Sisi mgeni wetu anakujaga kuwa mwenyeji. Kila mtu lazima amjue Onesmo ni nani, Bi Emilia ni nani. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza kwa kirefu tulipotoka na wapi, afu baadaye ndio tutakuja kuzungumza hasa ni sababu gani ambayo imetuweka hapa.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sisi hapa waga tunaga siri, kwa vyote tunavizungumza. Karibuni sana kwenye Njia Panda. Basi tutakaporejea moja kwa moja tutaanza kuzungumza na kapo hii, na wewe naamini kabisa utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza.
Asante sana.
Kwa hiyo kikubwa ni kutulia tu, muite yule na yule, waambie wakae hapo karibu, kwa sababu tutakaporejea tutaanza kuzungumza moja kwa moja kile ambacho wametuletea. Usiende popote, kipindi kinaitwa Njia Panda. Mimi naitwa Isaac, niko na Amani hapa.
Ya kuamua. Jamhuri inataka ujiamulie kwa utashi wako mwenyewe. Wewe ni inchaji manyota wa taifa lako, usisubiri uamuliwe.
Inchaji Manyota, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi.
Chuo cha Afya Mgao kilichopo Njombe mjini chenye usajili wa NACTE na Wizara ya Afya kinawatangazia wahitimu wa kidato cha 4 na 6 nafasi za masomo kwa kozi za afya kwa mwaka wa masomo 2020-2021. Kwa intake ya Oktoba kwa kozi ya Diploma in Social Work, sifa kidato cha 4 uwe na D4 za masomo yasiyo ya dini au uwe umemaliza NTA Level 4 ya Community Health au uwe umemaliza NTA Level 4 au 5 ya Social Work. Diploma in Pharmaceutical Science, sifa kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia au NTA Level 5 and 6 upgrading kwa aliyemaliza NTA Level 4 au 5. Diploma in Nursing na Ordinary Diploma in Clinical Medicine, sifa kidato cha 4 uwe na D4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia au NTA Level 6 upgrading kwa aliyemaliza NTA Level 5. Ada zao ni nafuu na unalipa kwa awamu. Huduma ya hostel ni bure. Maombi yatumwe www.mgaohti.ac.tz au piga simu 0754 923 999 na 0625 843 982.
Ila mshindi wangu mzurije!
Uzuri? Ah, we mi mshindi wangu angekuwa pisi, angekuwa pisi kali.
Kwani Mshindi wako nani?
Siri yangu hiyo. Wako.
Siri yangu na mimi pia, ila mshindi wangu ataongea na mimi kesho kuanzia saa 5 asubuhi Clouds FM.
Na wangu anaongea na mimi muda huo huo. Kwani mshindi wako nani?
Utamjua babu wewe ikifika saa 5 kamili. Ha, una haraka.
Mshindi wako ataongea na wewe kesho kuanzia saa 5 asubuhi hapa hapa Clouds FM.
Sundays Shangwe ndani ya Clouds TV Jumapili hii.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
Hello Tanzania, mimi ni Brother Prince Mlindwa from DRC Goma, mmoja wa viongozi wa kikundi Chandelier de Gloire. Nikukaribishe kuangalia Sunday Shangwe pamoja na my brother Huruma Charles. Wamefanya kazi nzuri sana, so Mungu awabariki sana. Mungu abariki Tanzania na Mungu awatendee mema.
Ni Jumapili saa 2 kamili usiku, Clouds TV.
Njia Panda na Dr. Isaac Maro.
Karibuni sana kwenye Njia Panda. Kama ndio kwanza mnajiunga nasi, naamini kabisa kwamba mko tayari sasa kwa ajili ya kuanza kuzungumza au kwa ajili ya kuanza kumsikia au kuwasikia hawa wageni wetu ambao kama nilivyokuambia awali ni couples. Hawa ni couples ambao kwa kawaida mimi nakwambia kwenye Njia Panda ni mara chache sana tunakuwa na couples. Yaani mara nyingi sana huwa tunakuwa tuna kama ni mzazi basi mzazi mmoja na mwingine ndio hivyo tena anakuwa kwenye njia panda fulani, aidha hayupo kabisa au anatumikia kifungo ama vipi, kwa kifupi yuko njia panda. Ila leo hii tuna couple wawili ambao wao wamekuja kuzungumza nasi huko kwenye njia panda, lakini wakiwa vizuri kabisa wao wawili, kwa sababu tu kuna kitu kimewaleta kama wazazi. Tutakuja kuzungumza baadaye kidogo ni kitu gani hiko, lakini kwa sasa naomba kwanza nianze kuzungumza na mkuu wangu Onesmo. Onesmo, kwa kuanzia kama anavyosema sisi njia panda hapa kawaida yetu lazima kwanza tumjue Onesmo ni nani?
Yes. Onesmo ni mjasiriamali, mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Yes.
Kumbe kuna ndugu yako hapo Siwema, huyu anayetoka hapo, huyu kazaliwa huko Kigoma.
Yes. Kwa sasa naishi Dar es Salaam, mtaa wa Changanyikeni, ni mjasiriamali. Yes.
Sawa kabisa. Na ujasiriamali ni mkubwa. Mimi mwenyewe mjasiriamali hapa nilipo. Na hapa nafanya ujasiriamali hapa ninapofanya hivi.
Okay.
Wewe unafanya ujasiriamali gani?
Ni wakili wa kujitegemea. Yes.
Safi. Namba yako lazima ni save. Kweli kinitokea kunitokea? Nikutafute.
Karibu.
Safi sana. Karibu sana.
Asante.
Safi. Na shemeji?
Ya, mi naitwa Emilia Francis na ni mke wa Onesmo. Mi ni mwalimu.
Unafundisha
Nafundisha NIT.
National Institute of Transportation.
Ya, ndio.
Chuo cha usafiri, sio? Safi. Bonge unamjua Bonge? Bonge ana uhusiano mzuri kweli na NIT. Bonge wa Clouds hapa. Safi sana. Karibuni sana.
Asante.
Na ningependa tu turudi nyuma kidogo tu kujua hasa ninyi kama ninyi mlikutana kutana vipi? Huyu NIT, wewe huko unapambania kombe huko kwingine, mlikutana wapi na vipi?
Wote tulikutana, wote ni tunakaa sehemu, tulikutana nyumbani kwa Kigoma wote. Yes, nilivyomaliza form 6 nilikuwa mwalimu kwa muda, kwa hiyo nikafundisha shule ambayo yeye yupo. Nikawa nimemchagua huko.
Kwa ukamuona yule.
Yes, yes.
Safi sana. Kwa hiyo ndo mlipoonana hapo.
Yes.
Vipi? Mbona kama hivyo hapo ile
Hajui njia panda inavyofanya huyu. Onesmo hajui.
anamung'unya mung'unya.
Anamung'unya. Wakati sisi lazima tuende ndani. Kwa hiyo katika milioni ukamuona.
Yes.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia nampenda, nahitaji kuanza naye maisha, kuwa naye kuanza kuwa mke wangu kwa baadaye. Kwa hiyo ikafika mwaka 2017 tukawa tumefunga ndoa mwaka 2017 hapa hapa Dar es Salaam. Yes.
Kwa sasa hivi mna miaka 3.
Yes.
Aha, hongereni sana.
Asante.
Safi sana. Na kwa hiyo alipokufuata ndo ukaona Yesu ndo mwenyewe.
Ndio.
Kuna mambo mazuri, hamna kupoteza muda.
Haikuwa rahisi lakini ya, Mungu alipanga.
Kaambia huyu ndo my Valentine.
Safi sana. Basi sawa, ndo mkawa mmekutana, kwa kifupi mkaanza maisha, mkaendelea na maisha.
Yes.
Ilikuwaje mkaja Dar? Maana mnasema mlikutana Kigoma.
Yes.
Ilikuwaje Dar?
Yeye alikuwa kidato cha sita, mimi nikaja kusoma chuo kikuu Mzumbe Morogoro. Kwa nilivyomaliza chuo nikaja kuishi hapa Dar es Salaam kwa kaka yangu. Moja kwa moja na mimi nikawa nimeanza kujitegemea, naye pia wakati huo alichaguliwa kuja chuo, akawa anasoma hapa chuo cha Tumaini. Yes, kwa hiyo alivyomaliza chuo ndio alimaliza chuo mwaka 2014. Yes, tukaendelea na uchumba, tukafunga ndoa hiyo mwaka 2017. Yes.
Safi sana. Sababu ya kuanza huko ni kwa sababu tu najua kwamba Njia Panda yetu inahusiana na hilo kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana nimeanza huko. Sina nia ya kuvamia maisha yako binafsi.
Okay.
Mheshimiwa wakili, usije ukaona siku moja na mimi labda nimekosea njia, nimepandishwa kizimbani afu unapita ukasema yule aliwahi kuniharibia siku moja, sasa leo ndo wakati wake leo. Kwa mujibu wa kifungu namba 5 ibara ya 6, ndugu yangu umekosea.
Hapana, si tunalinda haki, tunalinda haki zenu. Yes.
Unatakiwa upewe adhabu, wanasemaje, in full extent of the law, yani ile kwamba uwe punishable kwa adhabu kubwa kuliko zote zilizopo zinazoruhusiwa kisheria. Usinifanyie hivyo. Sawa kabisa. Na pale NIT unafundisha hivi pale, unafundishaga watu wazima sana au vijana sana? Yani ni watu wa rika gani ambao unafundisha zaidi?
Wanafunzi wa chuo wapo mchanganyiko, lakini walio wengi ni vijana.
Na kwa mwanafunzi akipita kwako pale, akitoka pale amekuiva kabisa.
Yes.
Yuko vizuri, anaweza kuendesha gari hadi akaipaisha.
Kabisa. NIT sio magari pekee.
Mnafanya na transportation zote.
Na kozi nyingine, mimi niko kwa idara ya biashara.
Safi kabisa. Kuna mtu amekuona hapa anasema namuona mwalimu wangu hapa. Kwa hiyo unaonekana. Safi sana. Na kwa hiyo binafsi ndio mkawa mmeanza maisha yenu, mkawa mnaishi pamoja.
Yes.
Mmebarikiwa kupata watoto kabla ya ambao tunataka tuwazungumzie?
Hapana, ujauzito wa kwanza na wa pili uliharibika. Yes, kwa wiki tofauti tofauti. Yes.
Aha, kwa hiyo mmeshapata ujauzito mara mbili kabla. Na sababu ilikuwa ni nini? Eti.
Kidaktari, sababu ya ujauzito wa kwanza wanasema ni mimba huwa ina stages. Kwa hiyo ikiharibika kwenye trimester ya kwanza huwa hawabodhi sana, wanasema labda kuna sababu za kimaumbile au nini. Kwa hivyo na mimi sikuwahi kuelewa kiukweli, lakini baada ya tatizo nikaambiwa nilikuwa na malaria, lakini 3 days kabla ya tatizo nilikuwa sina malaria. Kwa hiyo sikuwahi kuelewa kwa nini ilikuwa hivyo ya kwanza. Na ya pili pia nafikiri yani ikishatokea tatizo ndio wanasema huenda kuna hiki, kuna hiki. Yeah.
Sawa, pole sana.
Asante.
Umesema trimester ya kwanza, maanake ni miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito.
Yeah.
Kwa mtu ambaye afahamu. Basi sawa, tutakaporejea basi tutaingia moja kwa moja kwenye sababu hasa ya kwa nini leo tuko hapa tunazungumza. Sawa? Sawa kabisa. Basi tunaendelea kusikiliza Njia Panda, na kama ulivyosikia basi hawa ndio wageni wetu rasmi kinjia Panda leo hii. Tutakaporejea tutakuja kuzungumza nao sasa ili tujue hasa ni kitu gani ambacho kilitokea. Pia wamekuja pamoja nao, amekuja dada yangu anaitwa Doris Molel, huyu mnamfahamu, mmeshamsikia sana kwenye Njia Panda, lakini pia yuko baba yangu kabisa anaitwa Dr. Masawe, tutakuja kuzungumza naye pia. Kwa nini ujumbe huu mzito uko hapa utakuja kufahamu tu kama tu utakuwa umeamua kukaa nasi mpaka 10 juu ya alama. Usiende popote, tunarejea sasa hivi. Hii inaitwa Njia Panda.
Mboni zimejaa maridadi kwa kutazama uzuri wako we, mapenzi yangu kwako yana idadi, kila siku na kuwaza wewe. Mwenge unawaka, bendera yetu ipo, imetawala amani, furaha na upendo ndio sifa yako. Mshale wa saa Sogea Tanzania, endelea kuwa unachotaka. Visiwani karafuu inanukia, Tanzania hatuna ukabila. Yeah. Uzuri wako haufanani, Tanzania. Oh. Majirani wanakutamani, yeah. Tanzania.
Kuwa unachotaka. Njia Panda na Dr. Isaac Maro.
Asante sana kwenu nyote ambao mnatusikiliza kutoka kona mbalimbali duniani. Leo naona watu wengi sana mnatusikiliza kutoka Dubai na Arabuni. Asanteni sana nyote ambao mnatusikiliza kutoka nje kwa kupitia mtandao wa TuneIn. Inaonyesha hii familia ni kubwa kweli kweli, na kwa hili lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kabla sijaendelea kuzungumza na Onesmo na shemeji yetu hapa, naomba nikupe taarifa muhimu kweli kweli, na hii ni taarifa nzuri kwako kwa sababu hii ni habari njema kweli kweli, maana mambo sasa hivi ni magumu, mambo yamebana kifedha. Sasa naomba nikupe suluhu, ni kwamba hivi ninavyozungumza kuna kitu kinachoitwa Mzuka Fresh ambacho hiki kinatoka kwa ndugu zetu watatu Mzuka. Wanakuambia hii ni fursa mpya kabisa kwako ya kujipatia biashara itakayoinua kipato chako. Yaani tunakupa biashara kamili kwa shilingi 300 tu za Kitanzania. Unaweza kucheza Mzuka Fresh na tiketi yako moja utakayocheza itakufanya uingie kwenye nafasi mbili za ushindi. Moja, utaingia kwenye jackpot ya kila siku saa 2 usiku ambapo utaweza kushinda mpaka shilingi 100,000 taslim. Lakini pia tiketi yako hiyo itakupa nafasi ya moja kwa moja kuingia kwenye jackpot ya kila Jumatano ambapo utajishindia boda boda mpya kabisa. Kushiriki ni rahisi sana, tuma shilingi 300 kwenda namba ya kampuni 555111, alafu kumbukumbu namba utaandika neno GEA. Umeona eh? Lakini kumbuka kwamba bado una nafasi ya kushinda hadi milioni 3 kila dakika 5 kwa kushiriki Tatu Mzuka kwa shilingi 500 tu, ambapo mpaka sasa zaidi ya watu 20 wameshanufaika kwa kushinda boda boda kwenye jackpot za kila siku ya Jumatano, na sasa lengo ni kuongeza idadi ya washindi kila wiki. Kila ukicheza unapata nafasi ya kushinda mara 200 ya dau lako, yaani utaweza kushinda 100,000 shilingi mpaka shilingi milioni 6 taslim kila dakika 5 tu. Pia unapata nafasi ya kuingia kwenye jackpot ya kila Jumatano itakayokuwezesha kushinda bodaboda pamoja na mamilioni ya shilingi. Kushiriki tuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555, kumbukumbu namba weka namba zako tatu zikifuatiwa na neno CLOUDS, mfano 123 CLOUDS. Kazi ni kwako. Jackpot moja itatoa washindi wa bodaboda wawili na wengine 18 watashinda mamilioni. Sasa hiyo ni taarifa moja. Taarifa nyingine inatoka kwa ndugu zetu wa Mnada Poa, ambapo hawa wanakuambiaje, hivi magari yasingekuwepo ingekuwaje? Tungekuwa tunatumia farasi. Unajua zamani watu walikuwa wanapanda farasi. Kwa hiyo sasa hivi unakuta pale chini kuna farasi kama 6 hivi. Wanakula majani ukitoka unapanda. Hebu waza kidogo niambie. Na ukame huu farasi hao sio wangekuwa wamekonda. Sasa ukiwa na gari bwana, popote unaenda na muda wowote, haijalishi kuna mvua au jua. Gari ukitaka unaweza kuifanyia biashara. Yaani kwa kifupi, nikitaka kutaja umuhimu wa gari siwezi kumaliza leo hii. Sasa je, unahitaji kumiliki gari lako sasa? Naamini unaweza. Sasa sikia hii kutoka kwa Mnada Poa. Huhitaji kujichanga miaka 4 ili ununue gari bwana, tena wala usiingie kwenye madeni ya muda mrefu ili umiliki gari. Bado siku chache sana kufika Ijumaa hii ya tarehe 30 na mwezi wa 10 saa 2 kamili usiku, kwa sababu hapa Mnada Poa watakumilikisha gari yako aina ya Toyota Raum kwa shilingi 500 tu. Weka dau lako sasa la kipekee kati ya shilingi 500 na shilingi 10,000. Kushinda gari ni rahisi sana. Nenda kwenye menyu ya malipo ya mtandao wako, chagua lipia bili, alafu weka namba ya kampuni 222223. Weka kumbukumbu namba 555 au andika neno gari. Dau lako lisiwe chini ya shilingi 500 na lisizidi shilingi 10,000. Mfano 502, 505, 603, 1102, 500 na ngapi sijui. Vyovyote vile ilimradi izidi 500 lakini pia isipungue 10,000. Kumbuka mwenye dau dogo na la kipekee ndiye anaondoka na bidhaa. Sasa hivi fanya la maana, tembelea website ya Mnada Poa www.mnadapoa.co.tz pamoja na kurasa za social media za Instagram na Facebook za Mnada Poa. Kwa maelezo zaidi pia unaweza kupiga simu 0659 070 070 Hakikisha una miaka 18 na kuendelea. Kumbuka vigezo na masharti ni lazima vifanye nini? Vizingatiwe. Sasa baada ya kuletea taarifa hiyo nzuri, moja kwa moja naomba nirudi kwa ndugu zangu Onesmo na shemeji yangu Emiliana. Emilia. Sasa bwana, baada ya kuzungumza hayo kidogo kidogo, sisi tunafahamu kwamba ninyi mna sababu kuu kabisa ya kwa nini mmekuja hapa. Na hiyo sababu ndo nataka tuende tuizungumzie, lakini nataka turudi nyuma kidogo. Tusianzie pale ilipotokea, turudi nyuma. Tumezungumza na nimezungumza na shemeji Emilia hapa, akaniambia alisha kupata ujauzito mara mbili, ambao mwanzoni ujauzito ambao huu pia ulipata changamoto ukawa umetoka. Lakini tunafahamu kwamba ulipatikana ujauzito wa tatu. Sasa huu ndio nataka tuanze kuzungumzia. Ulikuwa lini na nini kilitokea? Labda Onesmo, kama unaweza kutupitisha kwenye hiyo safari.
Yes. Mwaka huu mwanzoni alibahatika kupata ujauzito.
Hatusemi hali. Unajua siku hizi maneno mapya siku hizi wanasema tuli.
Tulibarikiwa, yes, kupata ujauzito.
Siku hizi ni wawili, wote tunabeba ujauzito.
Yes. Ambapo katika kupima tukakuta ujauzito ulikuwa na watoto watatu. Mwanzoni kama first trimester, baada ya kufanya ile screening, yes, ultrasound, tukakuta watoto watatu.
Ultrasound.
Yes.
Habari nzuri kweli hiyo.
Ndio.
Au
Ni nzuri sana na tulifurahi kweli.
na mdogo wangu mmoja anaitwa Kasim, yeye anataka sana mapacha.
Yes.
Yaani ashakuja hadi pale mpaka tukampa ushauri aende sijui afanye ma IVF manini, anataka sana mapacha.
Okay.
Kwa hiyo ulivyoona kwamba au mlivyoona ultrasound kwamba watoto ni watatu, wewe ulichukuliaje hiyo taarifa?
Tulifurahi sana kama familia, tulifurahi kwa kweli, tulifurahi sana. Yes. Basi tukaendelea na kliniki kwa daktari wake, akasema hiyo inahitaji very sensitive care, watoto watatu wanahitaji care ya hali ya juu. Kwa akawa amempangia visit za kuvisit kila baada ya wiki 2, wanaangalia progress. Tumeenda, imefika wiki ya 20, kwanza kwa sababu ya matatizo yalikuwa yanatokea nyuma, wakasema lazima wamfanyie cerclage. Sijajua kwa Kiswahili tunahitaji hii.
Cyclage maanake wanafunga ile, wanaweka kitanzi kwenye shingo ya uzazi.
Yes. Kwa sababu ya zile shida zilizokuwa zimetokea nyuma. Basi wakamfungia wiki ile ya 12, tukaenda vizuri, hakuwa na tatizo lolote. Imefika wiki ya 20, njia ultrasound ikaonyesha kwamba njia imeanza kufunguka.
Wiki ya ambayo ilikuwa ni mapema.
20. Yes, wanasema cervix imeanza kuwa dilated.
Pamoja na kufungwa.
Yes. Basi tukamwambia apumzike, asifanye kazi yoyote, na tuwe tunaenda kila wiki kwenda kuangalia maendeleo yanaendeleaje. Lakini tumeendelea, imefika wiki ya 24, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 9, ghafla akapata maumivu ambayo ilikuwa ni uchungu. Nikawasiliana na daktari wake, akaniambia mlete hospitali. Nikawa nimempeleka hospitali. Tumefika pale hospitali, daktari akasema leo alazwe for 24 hours waangalie anaendeleaje. Lakini ilipofika saa 10 hali ikawa mbaya zaidi, uchungu ukawa hauzuiliki, akawa amejifungua watoto watatu wote wa kike, ikiwa ni wiki ya 24.
Wiki ya 24 maanake huo ni mwezi wa 5.
Yes. Yes.
6.
No, 6.
Six month, yes.
6.
Bas kasema yes, akasema kwa watoto kama wale wanahitaji special care na attention ya hali ya juu zaidi kidaktari.
Mapema sana hiyo.
Bas wamezaliwa hiyo tarehe 7, baada ya siku 5 katika wale watoto watatu wote walikuwa wa kike. Mtoto mmoja siku 5 akawa amefariki, lakini alikuwa na changamoto kwamba alipata bleeding kichwani wakati wa kuzaliwa. Yes. Wakabaki wawili.
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Walivyozaliwa walikuwa na kilo ngapi?
Mtoto wa kwanza first triplet alikuwa na uzito wa gramu 510.
Kwa hiyo ana nusu ya kilo.
Yes, wa pili alikuwa na gramu 470.
Chini ya nusu kilo.
Yes, wa tatu alikuwa na gramu 442.
Naye pia nusu ya kilo, chini ya nusu ya kilo.
Yes. Basi wakawa wamepelekwa kuwekwa ICU kwa ajili ya uangalizi maalum. Kwa baada ya wiki mbili, ndio wiki moja, siku 5 zile za kwanza, mtoto wa kwanza akawa amefariki, yule mwenye gramu 510 akawa amefariki kwa sababu alipata anemia. Alivilia kwenye ubongo damu. Yes. Baada ya wiki mbili yule mtoto wa tatu ambaye alikuwa watatu kwa uzito mwenye gramu 442, naye baada ya wiki mbili walianza kuwapa testing ya chakula hospitali. Mifumo yake ikashindwa kufanya kazi ya digestion, ikashindwa kufanya kazi, na yeye ndani ya siku 14 akawa amefariki pia. Kwa hiyo mpaka sasa tumebaki na yule mtoto wa pili katikati, yule alikuwa na gramu 470. Leo ni siku kama 47 hivi tangu kuzaliwa kwao. Anaendelea vizuri, lakini bado yuko chini ya uangalizi maalum. Yes.
Ameongezeka uzito mpaka ngapi sasa hivi?
Saizi ana gramu 800.
Anaitafuta kilo.
Yes. Ndio.
Ni safari ndefu sana. Uzuri ni kwamba pia tuko na watu wawili ambao wao hilo yani hapo ndo kwao. Tuko na Doris ambaye yeye ndio mpiganaji nambari 1 wa watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda, inaitwa Pimis au sisi tunaita njiti. Yuko hapa, tutakuja kumsikia, tutakuja kuzungumza naye. Lakini pia tuko na Dr. Masawe, baba yetu, sisi yani ndo kabisa, mimi ndo kabisa sio tu mwalimu, ni baba kwangu, na yeye ndo amekuwa ndio sio mpiganaji, lakini tuseme ndo mwokozi kabisa wa watoto wote ambao wanapita kama wako wako. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza naye pia kwa atatueleza kwa kirefu hasa ni kitu gani kilichotokea.
Okay. Okay.
Sasa wewe, naomba tumalize, naomba nirudi kwa shemeji Bi Emilia.
Ndio.
Kwanza pole sana.
Asante.
Lakini pia hongera kwa sababu kila jambo lazima ulichukulie kwa ni baraka za Mwenyezi Mungu zenyewe hizo.
Ndio.
Hatuwezi kusema vinginevyo, tutakuwa tunamkosea. Wewe shemeji au mzee hapa amesema kwamba uliwekewa cerclage ambayo hiyo walikufunga kitanzi ili kuzuia tu njia isifunguke kabla ya wakati, lakini ikashindikana. Maana yake ni kwamba ulikuja kupata uchungu kabisa. Hiyo si kwamba ulipata uchungu, ilikuwaje?
Ilikuwa usiku wakati nimelala nilianza kusikia maumivu tumbo la chini, lakini hayakuwa makali. Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi nikawasiliana na daktari. Akaniambia kwa sababu una watoto watatu na huko hizo wiki za 24 itakuwa ni expansion kama maumivu sio makali. Lakini nikivyokaa tena nusu saa maumivu yanaendelea kuongezeka, nikawasiliana naye akaniambia niende hospitali. Kwa hivyo tukajiandaa tukafika hospitali, ndo kama Onesmo alivyoelezea. Kwa hivyo yale maumivu yalikuwa ni uchungu, na kila muda ulivyokuwa unaendelea kusogea ndivyo maumivu yalikuwa yanaendelea kuongezeka.
Kwa hiyo ukapata uchungu ule kama uchungu tu wa kawaida unavyokuaga.
Ndiyo.
Sawa kabisa. Na baada ya kujifungua, ulipoona watoto, wewe kama mama, hisia gani zilikujia kichwani mwako?
Nilivyomaliza kujifungua, nilivyowaona wale watoto nilifurahi. Nilikuwa speechless, sijui cha kuelezea. Kwa sababu watoto wale wamezaliwa mapema. Kwa hivyo sio kama ile ambayo tumezoea mama anajifungua anapewa mtoto wake. Kwa hivyo mimi nilikuwa nawaona wakiwa katika harakati za madaktari. Wanasaidiwa waweze kupumua, wanatakiwa wapelekwe ICU. Ndio harakati ambazo nimezi experience nikiwa leba. Ndio.
We kama mama sasa, inakuuliza wewe, na yani uingie mwenye ndani mwako kabisa, ulivyokuwa unaona madaktari wako bize, yani huyu najua manesi, yani kulikuwa kuko bize, wewe akilini mwako na moyoni mwako, nieleze ni kitu gani hasa ulichokuwa unakiona?
Mimi ni mtu ambaye namwamini Mungu. Kwa hivyo saa zote wanavyofanya vile vitu nilikuwa na roho mbili. Nilikuwa na roho ya matumaini sana na roho ya kujipa moyo. Sikuwaza kama kuna chochote kibaya kinaweza kikatokea, kwa sababu namwamini Mungu na nilikuwa nimemuomba na nimesali na nina uhakika nimesali. Kwa hivyo nilimuomba Mungu isitokee hivyo na ikatokea. Kwa hivyo sikuweza kujilaumu au kumlaumu Mungu. Zaidi nilikuwa tu nimetulia naangalia, lakini naumia kama binadamu. Na nakumbuka nilipotoka pale, neno la kwanza nilikuwa nawauliza ndugu zangu pale kwamba ninamwambia nini Mungu au Mungu ataniambia nini leo. Kwa sababu nilikuwa sielewi. Mimi nimemuomba isitokee lakini imetokea hivi. Kwa hivyo nilikuwa sina namna yani nilikuwa sielewi niko katika wakati gani. Hata Mungu sijui niongee naye nini. Ndio.
Pole sana. Onesmo, wewe ni baba na ya uzito ndo hivyo, umeanza watoto watatu na uhakika siku hiyo umegundua una watoto, furaha ilikuwa kubwa.
Ndio.
Na sitaki kuzungumzia wewe, nazungumzia baba wengi ambao tunawajua mtaani. Ukiambia bana mke wangu mjamzito, wewe kwanza furaha kwanza unaenda kukaa kwanza na washikaji kwanza mnafurahia vitu kama hivyo. Yaani kwa kifupi ni tukio ambalo unalichukulia kwa furaha sana, hasa kwa nyie ambao mmepitia historia ambayo haikuwa rahisi sana ya kutafuta mtoto, alafu Mwenyezi Mungu amewapa watoto watatu, at least kwenye wakati wa ujauzito. Sasa safari twende mbele mpaka sasa ndio amejifungua. Ulikuwa hospitali
Ndio, hospitali ndikuwepo.
na uliwaona watoto mwanzoni kabisa.
Yes. Yaani tangu asubuhi ile amepata hizo shida nilimpeleka mwenyewe hospitali mpaka naingia kujifungua reba. Walivyokamilisha kujifungua, daktari aliniita. Akaniambia watoto ndio hawa hapa. Kwa kama baba tunahitaji utupe go ahead ya kuendelea nao. Kuna changamoto kubwa sana, hawa watoto bado ni wadogo sana, na chance pia ya survival ni ndogo, na gharama pia za kuweza kuwahandle ni kubwa sana. Kwa kama baba tunaomba utupe go ahead. Nikamwambia waendelee na kazi kama Mungu alivyopanga, amepanga waje hiyo wiki ya 24 miezi 6. Nikampa go ahead daktari waendelee. Yes.
Lakini hilo swali sidhani kama kuna mzazi ambaye angesema hapana, achana nao. Lakini wewe ulivyokuwa unawaona, wewe umeshaona watoto wadogo kabla?
Kwa mara ya kwanza watoto wadogo sana sikuwahi kuwaona.
Ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Yaani ndio kwa mara ya kwanza.
Kiganjani hapa unaona anakaa hapa.
Yes. Yaani dogo sana, dogo sana.
Maana unavyosema nusu kilo, nusu kilo kama nusu kilo ya sukari vile unavyoiona, yani ni wadogo.
Yes.
Wewe mwana, wewe namuuliza kama nilivyomuuliza mama, nafsini mwako ni kitu gani ambacho ulijiuliza na ukajisemesha wewe na Mungu wako?
Kwa kweli siku ile kwanza tangu anapata ule uchungu na anapelekwa kujifungua, kiukweli nilichanganyikiwa, yani akili haikuwa vizuri kwa siku mbili mfululizo. Kwanza ile alivyojifungua, kwanza kwa experience sijawahi kuona watoto wadogo kabisa waliozaliwa chini ya kilo 1, nilikuwa sijawahi. Kwa hawa naona wana gramu kadhaa, lakini daktari akasema wanaweza wakasurvive au wanaweza wasisurvive, lakini sisi tutatumia njia zetu zote kuhakikisha kwamba tunawapa huduma zile ambazo za kidaktari. Nilikuwa nimefunga siku hiyo, nilikuwa sijala. Nakumbuka imefika jioni hiyo amejifungua saa 12, sikupata njaa. Nilikaa I think 48 hours bila kula chochote, na nilikuwa sijasikia njaa yoyote kwa muda wote wa masaa 48. Lakini ndani ya hayo masaa 48 watoto wakiwa ICU mnapewa zile taarifa. Kwanza wakawafanyia ile screening siku iliyofuata ya kichwa wote, ikaonekana mmoja ana shida.
Tukaitwa kama wazazi wote, mama na baba, wakatueleza kwa kweli mtoto huyu wa kwanza ambaye alikuwa ndio mzito, tegemea mtoto mzito ndio anaweza kawa na survival rate ya haraka, lakini wakasema mtoto huyu hali yake sio nzuri, huyu wa kwanza yule. Wakajitahidi wakasema kidaktari tumefanya process za wanaita, sijajua kwa Kiswahili, resuscitations.
Resuscitation, kujaribu kuokoa.
Yes, lakini bado inasumbua. Wakatusainisha fomu za kidaktari, nadhani kwa maelezo yale waliokuwa wametupa, ile ilizidi pia kutuchanganya zaidi. Lakini wale wawili pia bado walikuwa wanaendelea vizuri. Kwa kweli baada ya zile siku 5 walivyotuita akatuambia mtoto wa kwanza, walitupigia simu hali yake sio nzuri kwanza, siku ya 4, siku moja kabla. Mke wangu huwa na pressure ya kushuka. Alivyoambiwa pressure yake ikashuka zaidi, lakini wakawa wamempa matibabu. Wakasema huyu hali yake sio nzuri. Alitoa jopo la madaktari kama 5 hivi. Wakasema tumejitahidi lakini bado. Asubuhi wakatupigia simu kwamba amefariki yule mmoja. Kikweli mke wangu aliniuliza tumwambie nini Mungu. Nilikosa majibu, nikamwambia kwa sababu yeye ndio ametupa na yeye ndio amechukua, jina lake lihimidiwe. Yes. Kwa hiyo kama baba, kama mwanaume ikabidi tu, hawezi ku, japo ilikuwa ni kipindi kigumu kwenda kuchukua mwili ule wa yule mtoto.
Amina.
Ilikuwa ni yani sielewi, yani kweli watoto wameondoka, sikuamini kwanza. Lakini kweli tukawa tumechukua, tumekuja tukahifadhi mtoto yule, lakini mama bado alikuwa hali yake sio nzuri. Maana tumetoka pia makaburini, bado tukaenda kumsaidia kwa sababu bado alikuwa haamini kile kitu ambacho kimetokea, na kimetokea kwa mtoto ambaye ana uzito, ambaye tulikuwa tunaona ndio mwenye uzito mkubwa. Yes, kwa hiyo kilituhuzunisha na tuliumia sana. Lakini tukajipa moyo, tukasema tuendelee kupambana na hawa watoto wawili waliobaki. Basi tukaendelea na watoto wawili, wakaendelea vizuri. Kwa kweli walikuwa wanaendelea vizuri wote. Baada ya wiki 2 tena walianza kuwapa maziwa kwa stage. Kwanza milizi 2 zinaenda zinapanda mili 2 kila siku. Imefika milizi 10, huyu mtoto wa pili akatolerate vizuri, anapata choo na mkojo. Huyu wa tatu anapata mkojo, choo kikubwa hapati. Kwa hiyo ikaonekana pia kuna kwenye hawa premature, nadhani daktari ataeleza zaidi, huwa wana changamoto ya digestion.
Mmeng'enyo.
Yes, mmeng'enyo wa chakula haukuwa unafanya kazi vizuri. Walijitahidi madaktari kadri ya uwezo wao, wakampatia huduma za kila namna. Wakatuita mara ya mwisho wakatuambia wangeweza kufanya surgery waangalie kuna tatizo gani, lakini daktari bingwa operation akasema kwa jinsi alivyokuwa na zile gram
Mdogo sana.
hawawezi kufanya surgery.
Huwezi ukamwekea ganzi.
Yes, ya surgery. Akasema na pia mapigo yake ya moyo yalikuwa yanashuka. Ukiangalia kwenye zile mashine inaonyesha heart rate zinashuka. Akasema hawezi kufanya hivyo. Naye pia akawa amefariki ndani ya hizo siku 14. Sikio wanatupa hizo taarifa pia, tulikuwa na mke wangu pale hospitali. Kwa kweli mke wangu pia pressure ilishuka tena, ikarudi 60 sijui kwa ngapi, yes. Wakampima wakamwambia lazima amwekee drip. Hakuweza kuhudhuria pia mazishi ya watoto wote wawili, hakuweza kuhudhuria.
Pole sana.
Kwa kama baba pia tukachukua jukumu pia la kwenda kumuhifadhi mtoto yule wa pili. Lakini pia mama akaniuliza, mke wangu pia aliniuliza swali hilo hilo, tumwambie nini Mungu? Lakini bado tukamwambia Mungu atabaki kuwa Mungu, hata kama tumemuomba ametunyima kinyume, ametujibu kinyume na tulichoomba, lakini tutaendelea kumwamini Mungu. Tuendelee kusali, tuendelee kumuombea, tukuombea hao waliondoka, tupambane na Huyu mmoja aliyebaki pia tuendelee kumwombea.
Poleni sana.
Asante.
Sasa tutakaporejea tutakuja kumzungumzia huyu aliyobaki watatu. Sawa?
Asante.
Hii ndio Njia Panda kama mnavyosikia, na haya ndio yanayotokea kweli kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Tutakaporejea tutaendelea kuzungumza na Onesmo na mkewe Bi Emilia, lakini pia tutakuja kuzungumza na Doris pamoja na Dr. Masawe hapa, wana haya kuzungumza pia. Usiende popote. Narejea sasa hivi.
Mama, sie ndo tunatoka hivyo, yaani nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe mpaka kieleweke.
Ndo kwenda kuhamasisha mwanangu, eh?
Ndiyo mama, wengi tu hawana taarifa bado.
Hata baba yako hana uhakika.
Ehe, hebu niambie mwanangu.
Baba, siku ya kupiga kura mwaka huu ni Jumatano ya tarehe 28 Oktoba 2020. Vituo vinafunguliwa toka saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na muda utakapokwisha, askari atasimama mwisho wa mstari kuashiria hakuna atakayeruhusiwa kuongezeka.
Ewe mwananchi, siku ya uchaguzi mpiga kura hatakiwi kuvaa nguo zitakazoashiria itikadi ya chama chochote cha siasa. Watu wenye ulemavu, wamama wajawazito na wenye watoto wachanga waliokwenda nao kituoni, wazee na wagonjwa watapewa kipaumbele. Kura yako, sauti yako. Nenda ukapige kura.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Kigamboni City chenye usajili kamili wa NACTE anatangaza nafasi za masomo katika kozi ya Ordinary Diploma Nursing and Midwifery miaka 3. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa alama D au zaidi kwenye masomo manne ikiwemo biolojia, kemia na fizikia. Ada ya kozi kwa mwaka ni shilingi 1,600,000 na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 4. Kozi nyingine zitolewazo ni Ordinary Diploma in Clinical Medicine miaka 3, Ordinary Diploma Pharmaceutical Science miaka 3, Ordinary Diploma in Medical Laboratory miaka 3. Chuo kina miundombinu bora, walimu wa kutosha wenye sifa na uzoefu wa kufundisha kozi za afya. Hosteli za kisasa zinatolewa bure. Na jinsi ya kujiunga na chuo, maombi yanapokelewa chuoni moja kwa moja Kigamboni Mwembe Mdogo, au unaweza ukatembelea kwenye tovuti yao ambayo ni www.kikohas.ac.tz ili kujiunga moja kwa moja kwenye mtandao, apply online. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 26 Oktoba. Masomo yataanza tarehe 15 Novemba mwaka huu 2020. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba 0757888555 au 0742999222.
Pokea simu hiyo.
Baby jamani, mbona hivyo?
Pokea simu. Nani huyo umemsave mshindi wangu?
Baby.
Ah, kwa hiyo hutaki kupokea eh? Napokea sasa. Halo.
Hello.
We nani na unataka nini?
Tukutane mida ya saa 5 asubuhi.
Aha, huyo ulimsave mshindi wangu, mnataka mkutane saa 5 ni nani sasa?
Mshindi wako ataongea na wewe kesho kuanzia saa 5 asubuhi hapa hapa Clouds FM.
Uhalali unao. Sifa na vigezo vyote vinavyostahili. Wewe ni inchaji Manyota. Oktoba 28, amua maisha yako ya miaka 5 ijayo.
Inchaji Manyota, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi.
Chuga ipo yummy, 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 yeah. Arusha ipo yummy, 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 yummy. In the Clouds FM 88.1 A-Town, A-Town, ooh, yeah.
Wakati wangu umefika.
Tukisema mnada poa umenoga, tunamaanisha yani umenoga kweli kweli. Tumekuandalia pakeji mpya ya Maisha Kombo ambayo kila siku ya Ijumaa saa 2 usiku mtu mmoja anaondoka na bodaboda, TV pamoja na vifaa vya jikoni kwa ajili ya kwenda kuboresha maisha yake, na vyote hivyo ni kwa dau dogo tu kuanzia shilingi 500. Na sio hivyo tu, kila ukishiriki kwenye mnada poa unapata nafasi ya kushinda zawadi kibao zinazotolewa kila siku saa 3 usiku kwenye dau la siku, ambalo linaweza kuwa dau lolote Lile halihitaji kuwa dogo wala kipekee.
Weka dau lako sasa, nenda kwenye menyu ya malipo ya M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money, kisha weka namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 123, kisha weka dau lako kuanzia shilingi 500 hadi shilingi 10,000. Mfano 506, 581 au 590. Mnada Poa, bidhaa kiganjani mwako.
Kamata jezi namba 28 mgongoni, piga jalamba na kikosi cha Oktoba 2020. Tambua unahitaji pointi 3 muhimu. Mchaji Manyota, nenda kaonesha uwezo dimbani.
Inchaji Manyota, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi.
Shirika la The Same Qualities Foundation SQF kupitia wakala wake wa michezo SQF Sport Agency na kwa udhamini wa shirika la Smile Train wanakuletea mbio za riadha kwa ajili ya kuhamasisha na kuelewesha umma kuhusu tatizo la midomo sungura zitakazofanyika Novemba 8 mwaka huu, zitakazoanzia na kumalizika katika uwanja wa michezo wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na zinategemewa kuwakutanisha wanariadha wapatao 800, ambapo pia kutakuwa na virtual run katika miji mbalimbali nchini. Mbio hizi zina lengo la kuufahamisha umma kuwa huduma hizi za upasuaji kwa wenye midomo wazi zinatolewa bure kabisa kwa watoto na watu wazima wote wanaokidhi vigezo vya upasuaji. Kiingilio cha mbio hizi kwa kila mmoja na kwa kila umbali wa mbio ni shilingi 30,000 za Kitanzania, na pesa zote zitatumika kusaidia upasuaji wa watoto hawa. Kutakuwa na mbio za kilomita 21.1, yani nusu marathon, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5 kwa watoto. SQF inatoa huduma hizi za upasuaji kwa watoto na watu wazima wenye midomo wazi bure kabisa. Taasisi bado inatakiwa kuwasaidia watoto 98 ifikapo mwisho wa Disemba 2020. Shiriki nasi katika kusaidia jamii ya Watanzania kwa kutupigia 0759 99 98 88 au 0784 78 27 75.
Njia Panda na Dr. Isaac Maro.
Asante sana kwenu nyote ambao bado mko nasi na mnaendelea kutusikiliza. Ujumbe wenu wote na uona, lakini nitausoma baadaye kwa sababu hapa tuna kazi tunafanya na ni lazima tuimalize. Kazi hii inahusu ndugu zangu hawa wawili ambao mnaona mbele yenu. Kwa ninyi ambao mko karibu na simu zenu tambuzi, mnaweza mkaingia YouTube alafu mkaingia CLOUDSMEDIA, mtaona Njia Panda leo inaruka live. Mimi mwenyewe nilikuwa narusha live Insta hapa, lakini simu yangu ikaisha charge. Sasa hivi nimeweka kule na charge, baadaye nitarudi kwenye utaalamu huu. Kwa mara ya kwanza leo ndo nimekata utepe wa kutumia Insta live ya simu yangu. Mimi ni mshamba, lakini ndio hivyo tena, napambana. Ila lengo la msingi hasa ni kuzungumza na hawa ndugu zangu kwa sababu wana jambo lao ambalo wote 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 kwa pamoja tunahitajika kwa ajili ya kuwasaidia. Ni lipi hilo? Watakuja kutuambia. Onesmo, tumezungumza kwa kirefu sana hisia ambazo ulizipata kama baba, lakini pia tumezungumza kwa kirefu hisia ambazo amezipata mama Emilia, naye pia ametuambia yale ambayo alikuwa anayahisi na kuyasikia, na wote tumesikia. Lakini ndio hivyo, ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Mtoto mmoja ameenda, mwingine naye ameenda, wamerudi nyumbani.
Yes.
Wamekaa duniani kwa muda mfupi sana, wakagundua dunia imejaa mateso na tabu, wakaamua kurudi kwa baba. Amebaki mmoja.
Ndio.
Yeye ndo ambaye uzito wake naye angalau kidogo ulikuwa chini, lakini sio kama yule wa watatu.
Yes.
Na sasa hivi tumezungumza akasema kwamba sasa hivi amefika gramu 800, anakaribia kufika kilo 1, ikiwa ni siku ya 40 na ngapi?
Ndio. Yes. 46 sasa hivi.
Nasikia sauti ya okay. Nilikuwa nasikia sauti yangu mwenyewe najisikia sasa, nawaza hivi ni nini? Au nimeanza kupata waita hallucinations audio. Najisikia mwenyewe najiongelesha. Anaendeleaje sasa hivi?
Kwa sasa mtoto aliyebaki anaendelea vizuri, yuko stable, yuko strong, anakunywa maziwa na yatolerate vizuri maziwa ya mama, anachanganyiwa pia na maziwa, kuna fortifier milk ambayo yanapatikana South Africa, tuliagiza, yanachanganywa na ya mama, yanamsaidia ku gain weight. At least kila siku lazima kuna grams yanaongezeka kila siku, at least 20 grams. Yes, per day.
Kutoka Afrika ya Kusini maziwa.
Yes, hapa Afrika Mashariki tuliyakosa Kenya, Uganda na hapa. Kwa daktari alirecommend tu yako kiwanda kinachoyazalisha kiko South Africa, kwa hiyo tunayaagiza kutoka South Africa.
Da, Doris, njoo hapa kwanza nikubane. Maana wewe ndo mtetezi wa watoto preemies. Mambo vipi?
Hiyo mic sio hata kama inasikika. Kuna mahali hapa. Hebu ongea hapo. Mambo.
Poa tu.
Bado usikiki?
Kweli sisikiki? Haiwezekani.
Kusikia kuna uchawi huku duniani ujue upo. Tumia hiyo hiyo.
Ehe.
Mambo vipi?
Poa tu. Pole na kazi.
Mzima? Asante, pole na wewe.
Asante, nashukuru dokta.
Wewe tuna kirefu cha kuzungumza, lakini kuna kitu amezungumza Onesmo hapa kuhusu maziwa.
Ndio.
Ni kweli ya maziwa yapatikani hapa Tanzania?
Hawa ni wazazi wa nafikiri ni kapo ya tano kuisikia kutuambia kwamba wanaagizaga maziwa kutoka South Africa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao ambao wamezaliwa kabla ya muda kuweza kuongezeka uzito.
Sasa ngoja mimi nikwambie.
Ndio.
Maana sasa hapa inabidi tupeane na fursa.
Ndio.
Wewe kwa nini Doris Mollel Foundation usilete maziwa?
Tulijadili hilo, lakini bado tukaona labda kuna namna ambavyo tunaweza tukaendelea kufanya kushirikiana na Wizara ya Afya kupata kibali cha kuweza kufanya hivyo.
Yeah. Au kingine basi tujue wanatengeneza wanatumia kitu gani, basi tutengeneze loko.
Ndio.
Kwa nini unajua nasema hivyo?
Ndio.
Sijauliza hata gharama yake. Lakini kitu kutoka Afrika ya Kusini lazima ni ghali. Na watoto premies ni wengi.
Sawa.
Takwimu zinaonyesha watoto premies ni wangapi kwa mwezi wanazaliwa.
Kwa kutokana na data ambazo walizitoa UNICEF wanasema ni zaidi ya watoto 213,000 huzaliwa kwa mwaka njiti au wanazaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo zaidi ya 200,000 tayari ni watoto wengi.
Na katika wote hao ambao wanazaliwa, hizo ni takwimu. Kina Onesmo na Emilia ni wachache sana ukilinganisha na wazazi ambao wanajifungua kwenye maeneo ambayo labda vifaa vipo au hata kujua kwamba yanapatikana Afrika Kusini hayapo. Ina maana wale watoto sasa wanaozaliwa wanakula nini?
Yani hiyo ni siri ambayo anaijua Mungu, kila mtu anaiwaza, kila mtu anajaribu kuifikiria, hasa sisi ambao tuko kwenye eneo hili la kuwasaidia watoto njiti. Ndio.
Basi ni fursa ambayo inabidi tuifikirie. Sio tu fursa, lakini pia ni wito ambao inabidi tufanyie kazi.
Sawa kabisa.
Kwa wanao supply pia wanaweza wakaleta, kwa sababu uhitaji upo.
Sawa kabisa.
Sawa?
Sawa kabisa.
Basi wewe tutarudi tena tutakuja kuongea.
Asante dokta, nashukuru.
Haya, narudi kwa Onesmo. Kwa hiyo hayo maziwa ndio mnayatoa Afrika ya Kusini mnamleta. Kwa hiyo mnaletaga anakunywa, yani kopo moja linakuwa na ukubwa gani na anamaliza baada ya muda gani?
Box moja kwa box linakuwa na gramu 70, inakuwa pisi 70 70 za gramu moja moja ambazo kwa siku wanatumia vinane, gramu 8 mle za nani ile wanachanganya na maziwa ya mama wanampatia. Yes. Kwa box moja ni wiki 2 inakuwa limeisha. Yes.
Sitakuuliza gharama yake, najua ni kubwa. Lakini maana yake ni safari ambayo itaendelea mpaka lini? Mpaka lini ambapo watatakiwa au wataacha kutumia hayo maziwa, wataanza kunywa maziwa ambayo yanapatikana hapa?
Box lenyewe ile limeandikwa chini ya 2.5 ndio anatakiwa atumie. Akishafikisha kilo 2.5 ndio ataacha kutumia.
Aha.
Yes.
Ambapo kilo 2.5 ndio watoto wengi njiti wanaozaliwa ambao wamechelewa, labda wamewahi kidogo wiki kama moja mbili. Ndio anazaliwa labda kilo 2.4, kilo 2.5 kwa mpaka afike huko. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza gramu 800 hapo kwanza anatafuta kilo 1.
Ndio.
Alafu atafute kilo nyingine zaidi na gramu zake 400 nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo safari ni ndefu kidogo. Kwa afya, kiafya, achilia mbali uzito. Uliniambia walimfanyia scan, yani walimfanyia vipimo nini? Kila kitu kiko sawa.
Yes, kila siku wanamfanyia vipimo, yuko vizuri, yani yuko stable kwenye size, yuko vizuri kabisa. Na anaendelea vizuri na tunamfanyia ile kangaroo ile ICU kule kule kwa siku masaa 6 mpaka 8.
Kwa hiyo sasa hivi mlitoka, umetoka kumuona?
Ndio.
Aha. Kwa hiyo ukitoka hapa sharp unarudi kumfuata. Aha. Sasa mtoto hayuko nyumbani. Na mwenyewe umesema yuko ICU.
Yes.
Na ICU maana yake yuko kwenye wanaita intensive care unit, ambayo ni sehemu ya hospitali ambayo inatoa huduma za dharura za kubwa kuliko zote.
Yes, yes.
Si bure. Au wameamua kufanya hivyo, wanatoa msaada.
Hapana, gharama za watoto ziko juu sana, hata bima za afya pia zinakimbia gharama hizo. Kwa mfano, kwa mtoto wa kwanza yule aliyefariki akiwa na aliyekaa siku 5, tulikuwa tumeshatumia shilingi milioni 10 kwa huyo mtoto. Mtoto wa tatu aliyekaa siku 14 Gharama zake zilikuwa zishafikia milioni 30. Na mpaka sasa huyu mtoto aliyopo ambaye yupo sasa, mpaka jana nimechukua ile printout, tumefikia milioni 82.
Se.
Yes.
30, 40, ina maana wale wawili wa kwanza walikuwa milioni 40 na huyu milioni 80 na ngapi?
82 mpaka jana.
Kwa milioni 82 jumlisha milioni 40. Du, hapo hata hesabu yenyewe hata sikumbuki. Hiyo ishafika ngapi hiyo? 120, sio?
Yes.
Mzee
Yes, kama familia
una mgodi
hapana.
na umeshazilipa zote?
Bado. Kama familia tumepambana, tumelipa gharama ya mama hapo, tumetoa ya mama ya kujifungua tumeshalipia. Tumelipia gharama za yule mtoto wa kwanza na tunamalizia kulipia gharama za huyu mtoto ambaye alifariki wiki 2 zilizopita mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo tumeshalipia more than 40 million kwa ndani ya huu mwezi mmoja.
Nyie kama familia.
Kama familia na pia ndugu jamaa na marafiki wa karibu pia wametusaidia, wametuchangia.
Se.
Tumelipia hapo mpaka kwa sasa hiyo milioni 40. Na katika kuhangaika hangaika huku na kule, ndugu jamaa na marafiki tukakaa vikao, wakawa wametufikisha kwenye foundation inaitwa Doris Mollel Foundation ambayo ina support watoto njiti. Kwa hiyo tukamwona dada Doris ambaye ndio mkurugenzi mtendaji wa hiyo foundation, akaja akatuona hospitali kule, akaongea pia na madaktari, akasema alternative kama foundation ambayo inaweza ikatusaidia hizo pesa ambazo mpaka mtoto yule atoke zitakuwa ni nyingi, kwa sababu mpaka afikishe ule, kwa sababu amezaliwa miezi 6 mpaka afikishe miezi 9 ndio madaktari wanaweza wakamwachia yule mtoto kutoka hospitali kurudi nyumbani. Kwa akasema huwa alternative ambayo tunaweza kuifanya ni kufanya fundraising kwa ajili ya huyu mtoto aliyebakia. Ndio tukawa tumefika Doris Mollel. Doris Mollel wakatuconnect na Kraus, tukawa tumefika hapa. Yes.
Sawa kabisa. Doris, nakuita tena mamangu, nisamehe tu.
Ndio dokta.
Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri sana ambayo umekuwa unaifanya.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru sana.
Unajua wewe kwangu mimi ni shujaa sana. You know that.
Asante, nashukuru.
Nakuheshimu sana sana.
Nashukuru sana dokta.
I have, yani my level of respect for you iko juu sana, kwa sababu umekuwa unafanya hii kazi kwa muda mrefu sana, na ilianza kama utani.
Nashukuru.
Sijui ilianza kama utani, lakini nakumbuka ilikuwa wakati wa mambo ya ulimbwende, lakini ndio imegeuka kuwa career.
Ndio, hujakosea kabisa. Na ni kitu ambacho ninakipenda, na kila siku asubuhi nikiamka nakuwa nawawaza watoto njiti. Nikilala nawawaza. Kwa hiyo kila siku natamani kufanya makubwa na mengi kwa ajili yao.
Hongera sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuongoza.
Asante. Asante, nashukuru dokta.
Sasa amesema Onesmo, na umemsikia kwamba alikufuata.
Ndio, alinifuata.
Alivyokufuata, hebu niambie wewe ulichukuliaje taarifa ambayo walikuwa wanakuletea?
Kwanza nilipigiwa na watu si chini ya 7. Sasa naona simu zangu zinaita namba ngeni, kila mtu naomba tuongee, naomba tuongee. Sasa bahati nzuri, hiyo siku ambayo nienda kuwaona nilikuwa na ratiba nyingi. Kwa hiyo mwenzangu ambaye tuko naye ofisini anaitwa Eric akanipigia akaniambia, Doris, kuna watu wamenitafuta na wanahitaji kukufikia wewe. Nikamwambia mimi mbona kunifikia ni rahisi. Akaniambia hujashika simu yako ukaangalia DM yako siku mbili tatu, kuna watu wamekuandikia message. Kwa hiyo nikarudi nikafungua kweli, nikakuta ujumbe kutoka kwa moja kati ya watu ambao wananifuata kwenye ukurasa wangu, na wakaniandikia changamoto ambayo familia ya Bwana Onesmo wanaikuta ambayo imewafikia. Sasa nikasema ngoja nimpigie huyu mtu tena. Akanitumia namba zake, nikaongea naye. Nikamwambia mimi nitakuja kuwaona leo hii hii. Kwa hiyo nikaenda pale hospitali nikawaona. Nilisikitika sana kwa sababu naelewa gharama za kumlea mtoto njiti ni kubwa sana kuanzia level ya serikali mpaka familia. Kwa hiyo sasa nikamwambia njia pekee ya mimi kuweza kuwasaidia ni kufanya fundraising, na hapa mtu wa kwanza tumfikie Mr. Joseph Kusaga. Tumueleze la kwetu. Akilielewa ni rahisi sisi kufanikiwa, kwa sababu sio mara ya kwanza Clouds wanatusaidia. Toka tumeanza harakati hizi, Clouds wamekuwa bega na bega kwa bega na sisi toka 2015 mpaka leo.
Ni miaka 5 toka tumeanzisha taasisi hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilimfikia Mr. Joseph Kusaga na uzuri tulikwenda nao pamoja, na waliongea tu sentensi ya kwanza, ya pili akasema basi limeisha, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo ilianzia hapo na kukutana na kaka yangu Seba, tukazungumza na tukaona namna bora tunavyoweza kusaidia familia hii ili iweze kumpata mtoto ambaye yuko katika mazingira mazuri, kwa sababu changamoto ya pesa kwanza ni changamoto ambayo inaweza kumuumiza kila mtu kwa nafasi yake, inategemea na uwezo alionao. Watoto njiti, uwe tajiri uwe maskini, bado ni gharama kumlea. Yes.
Safi. Sasa wewe kama foundation, wewe kama ndio link ambao umewaleta, ni namna gani ambayo sisi tunaweza tukawa link na Watanzania mamilioni ambao wanamsikiliza sasa hivi ambao wanaweza kuchangia hiyo gharama, kwa sababu gharama ni kubwa?
Ndio. Gharama ni kubwa sana, na kwanza nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya, kwanza kupata hizo hela za kuwalipia hata hao ambao hawapo. Kiukweli ni Mungu ambaye amewagusa aliowasaidia kuchangia, waliomsaidia. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunawaomba Watanzania, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, mwenye 1000, mwenye 2000, 5000, 10,000, mashirika na mataasisi mbalimbali ambayo yanaweza kuwasaidia wazazi hawa, walau hiyo gharama ipungue ndani ya mikono yao, tutashukuru sana. Nafikiri kabla kipindi hakijaisha tutazungumza namna gani ambavyo tutaweza kuchangia
Ndio nataka tuizungumze sasa hivi.
ili tuweze kuwachangia. Ndio, taasisi imeandaa namna bora ya kuweza kuchangia na ni kupitia ile platform ambayo tumezoea Wezesha Sasa, na kila mtu anaweza akatumia kutokana na mtandao wa fedha aliyopo. Anaweza akatumia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money au Halo Pesa kwa kutumia namba ya kampuni 238888, na atajaza kumbukumbu ya 100 2000 10, yani 100 2000 010. Na kwa mawasiliano zaidi anaweza akatupigia kwa nambari 0769 80 60 77. Ndio.
Ya utaratibu wa Wezesha Sasa kwa jamii yetu sisi ya Njia Panda ni utaratibu mgeni.
Ndio.
Kwa hiyo hatujui vizuri. Kwa hiyo naomba urudie tena, anachotakiwa kufanya ni nini? Anachukua simu yake.
Anachukua simu yake, anakwenda kama vile anavyoweza kumtumia mtu pesa, ndio.
Mtu pesa.
Alafu atajaza namba ya kampuni 238888, yani 8 ziwe 4.
Halafu
Alafu kumbukumbu namba ataandika 100 2000 010. Na kwa mawasiliano tunaweza tukamwelekeza zaidi kama hajaelewa, atupigie kwa nambari 0769 80 60 77.
0769 80 60 77.
80 60 77. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo namba ambayo ni namba anaweza akapata mtu wa Doris Mollel Foundation, sio?
Kabisa, na atazungumza sisi, tutamwelekeza namna bora kama hii atakuwa hajaelewa hapa tulivyozungumza.
Sawa. Basi mimi ninaomba Njia Panda Army kama kawaida yetu tufanye hivyo haraka sana. Tufuate maelekezo kama aliotoa Doris, lakini cha zaidi au kikubwa, kama unaona unapata kidogo wakati mgumu, basi piga namba hiyo 0769 806077. Hebu fanya hivyo afu utaelekezwa. Lakini Wezesha Sasa platform ni rahisi sana, kwa sababu pia hata ukituma hela pale unaona kiasi ulichotuma. Mimi nimeamua kufanya hivi mapema ili watu waanze kutuma hela sasa wakati tunaendelea kuzungumza. Sawa?
Sawa.
Sawa. Sasa mimi naomba Doris nikuweke pembeni nije nizungumze na dokta, lakini wakati dokta anakuja hapa nataka nizungumze na Onesmo. Onesmo, mpaka kwa sababu mtoto atakaa, anaweza kakaa zaidi ya siku nyingine 10, na lengo hasa ni kupata kiasi gani, yani unataka kupata kiasi gani cha fedha? Target.
Yani target, hata madaktari pia ukiwauliza wakupe estimation wanasema si rahisi kutoa estimation kwa sababu inategemea na mtoto mwenyewe anavyoendelea siku hadi siku, watoto wale wanabadilika. Yes. Kwa hawana exact figure ambayo itatokea kwa mtoto huyu aliyebakia itakuwa kiasi gani.
Kitatokea. Basi mimi nachoomba kukuambia ni kwamba milango yetu iko wazi. Hata kama leo tutamaliza, lakini sitaendelea kuchangisha kadiri tutakavyoweza. Kwa hiyo naweza tukarudi hata wiki ijayo kuongea zaidi.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu abariki yote yaende. Kila kitu kiende heri. Tunatakiwa tutafute milioni kwa sasa milioni 80, lakini naamini kabisa mpaka anatoka naweza tukawa tunazungumzia milioni 120 mpaka 150. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo target yetu.
Yes.
Kwa hiyo kupitia hiyo platform naamini watu wataweza kufanya jambo na tutaweza tukapata utatuzi.
Asante sana.
Sawa kabisa. Mwisho kabisa, labda ni lipi ambalo ungependa kulizungumza?
Mwisho napenda kuwaomba Watanzania, kaka, dada, mama, mjomba, anti, shangazi, wazazi kama sisi tulivyo wazazi, waweze kutusaidia kutusupport kwa huyu mtoto aliyebakia, kulipia bili za mtoto aliyebakia. Pia tunaomba pia mashirika ya kidini, ya kiserikali, Wizara ya Afya, kwa sababu pia nadhani na wao wanafahamu jinsi ya kukea watoto hawa inahitaji, yani gharama ni kubwa mno, si kwa nchi ya Tanzania pekee, hata nchi za nje gharama iko juu sana ya kukea watoto wadogo, hasa kama hawa wa wiki hizi 24. Kwa tunawaomba Watanzania waweze kutuchangia kupitia hii platform ya Wezesha Sasa, na Mungu atawabariki.
Amina. Emilia.
Na mimi naomba Watanzania wote kwa ujumla kwanza watuombee ili Mungu aendelee kututia nguvu. Tunamshukuru kwa mtoto ambaye bado yupo na anaendelea vizuri. Pia niwaombe Watanzania watuchangie kwa ajili ya kuokoa uhai wa huyu mtoto. Vichwa vyetu vinawaza vitu vingi sana. Kuuguza mtoto ni vitu vingi, unakuwa huko nyumbani unatakiwa upeleke maziwa, ukienda unatakiwa ulipie, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo angalau ili la gharama wa Tanzania wakitushika mkono itatusaidia presha zetu zikae angalau level ya kawaida.
Yeah, Mwenyezi Mungu hawezi kupeleka mahali ambapo hawezi kusaidia. Mimi naamini hilo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba chochote mnachopitia ndio baraka na bahati zinakuja kwa namna tofauti. Kwa hiyo anajua utatuzi. Kikubwa ni kuendelea kumwangalia yeye na kuangalia namna ambayo tutaweza tukamsaidia. Timu Njia Panda ni timu kubwa sana. Nasikizwa na mamilioni ya watu sasa hivi, na naamini kabisa kwamba watamsumbua sana Doris na wataangalia namna ambavyo wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo tutafika mahali.
Amin.
Amina.
Sawa.
Amina.
Basi mimi naomba hivyo na sina cha ziada sana sana. Tutakaporejea tutakuja kuzungumza na dokta, nyinyi msitoke, lakini kwa nyie naendelea tena kuombea kwa Mwenyezi Mungu abariki yote yaende sawa.
Amina.
Amin.
Haya bwana, tutarejea sasa hivi kuja kuzungumza na Dr. Masawe hapa, mambo mawili matatu, alafu pia tutazungumza na dokta mwingine ambaye amekuja kuzungumza nasi kuhusiana na saratani ya matiti. Usiende popote, kaa hapo hapo. Kipindi kinaitwa Njia Panda, mimi naitwa Isaac.
Ibada ya kusifu na kuabudu ya mwisho wa mwezi DPC. Ni ibada yenye nguvu za Mungu, uponyaji na kufunguliwa. Ibada itaongozwa na Rivers of Life. Waimbaji wengine ni Afleo Tanzania na The Harvest Singers. Ibada hii ya kusifu na kuabudu itafanyika Jumapili hii tarehe 25 saa 9 kamili alasiri hadi saa 1 jioni katika kanisa la DPC Kinondoni. Usikose kwenye tamasha la DPC la kusifu na kuabudu lenye nguvu za Mungu. Hakika utaondoka na ushuhuda. Hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano piga 0713286899. Wote mnakaribishwa.
Je, unahitaji kusoma kwenye chuo bora zaidi cha afya? East Evan College of Health and Allied Science, chuo kilichopo Dar es Salaam Kigamboni, kinakaribisha maombi kwa ajili ya kozi za stashahada na stashahada ya utabibu kwa shilingi 1,800,000. Mwombaji awe na ufaulu katika masomo manne kuanzia kiwango cha alama D zinazojumuisha physics, chemistry na biology. East Evan ni chuo pekee kitakachokuwezesha kufaulu kozi hii, kwani chuo kipo katika mazingira bora sana ya kujisomea, kina walimu waliobobea katika ufundishaji, kina maabara za kisasa na hospitali za kufanyia mazoezi. Kwa kupitia chuo kishiriki cha Apple Valley, Pia utapata kozi ya stashahada na stashahada ya ufamasia kwa shilingi 1,700,000. Vyuo vinazo hostel za kisasa ambazo zinatolewa bure na ada ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu nne. Kozi za uhasibu, manunuzi na ugavi na usimamizi wa biashara pia zinapatikana kwenye chuo chetu cha Silver Institute kwa shilingi 750,000. Tafadhali wasiliana nao haraka kwani nafasi zimebaki chache mno na siku ya mwisho ya udahili imewadia. Kwa taarifa zaidi wapigie 0764 22 29 99 au 0767 43 77 37.
Ila mshindi wangu mzurije.
Uzuri? Ah, we mimi mshindi wangu angekuwa pisi. Angekuwa pisi kali.
Kwani mshindi wako nani?
Siri yangu hiyo. Wako.
Siri yangu na mimi pia, ila mshindi wangu ataongea na mimi kesho kuanzia saa 5 asubuhi Clouds FM.
Na wangu anaongea na mimi muda huo huo. Kwani mshindi wako nani?
Utamjua babu wewe ikifika saa 5 kamili. Una haraka.
Mshindi wako ataongea na wewe kesho kuanzia saa 5 asubuhi hapa hapa Clouds FM.
Piga kelele kwa Dar es Salaam yake.
Ni Clouds FM Dar es Salaam. Ipo kote. Hii ni Clouds FM. Ni 88.5 Dar es Salaam. Ipo kote. Hii ni Clouds FM.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi Simuko kwa ushirikiano na chama cha akiba na mikopo cha KKKT Diocese ya Kaskazini wameandaa mpango maalum wa mikopo ya elimu isiyokuwa na riba kwa wanachama au wategemezi wao ambao wana sifa za kujiunga na chuo kwa ngazi za cheti na diploma kwa kozi za Law, Journalism, Accountancy, Information Technology, Business Administration, Procurement and Supply, Community Development, Tour Guiding and Tourism, Human Resource Management, Records and Archive Management. Mkopo huo maalum wa elimu usio na riba unaotolewa kwa mwanachama, mzazi au mlezi atakayemsomesha mtoto au mwanachama anayetaka kusoma Simuko, SACCOS italipa ada ya mwanafunzi mmoja kwa moja chuoni na mkopaji atarejesha kiasi alichokopa bila riba kwa muda utakaokubaliwa na pande zote tatu, yani mwombaji, Simuko na SACCOS. Kwa wale ambao sio wanachama wa SACCOS ya KKKT Diocese ya Kaskazini, wanatakiwa kujiunga na SACCOS kwanza ndipo wawe na sifa ya kupata mkopo maalum wa elimu usio na riba. Utaratibu wa kujiunga ni rahisi sana na masharti yake ni nafuu. Kwa maelezo zaidi wapigie 0755 31 90 82 au 0769 59 87 38. Kumbuka, dirisha la maombi linafungwa tarehe 26 mwezi wa 10 2020.
Sundays Shangwe ndani ya Clouds TV Jumapili hii.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali.
Hello Tanzania, mimi ni Brother Prince Mlindwa from DRC Goma, mmoja wa viongozi wa kikundi Chandelier de Gloire. Nikukaribishe kuangalia Sunday Shangwe pamoja na my brother Huruma Charles. Wamefanya kazi nzuri sana, so Mungu awabariki sana, Mungu abariki Tanzania na Mungu awatendee mema.
Ni Jumapili saa 2 kamili usiku, Clouds TV.
Ila mshindi wangu mzurije.
Uzuri? Ah, we mimi mshindi wangu angekuwa pisi. Angekuwa pisi kali.
Kwani mshindi wako nani?
Siri yangu hiyo. Wako.
Siri yangu na mimi pia, ila mshindi wangu ataongea na mimi kesho kuanzia saa 5 asubuhi Clouds FM.
Na wangu anaongea na mimi muda huo huo. Kwani mshindi wako nani?
Utamjua babu wewe ikifika saa 5 kamili. Una haraka.
Mshindi wako ataongea na wewe kesho kuanzia saa 5 asubuhi hapa hapa Clouds FM.
Muda wetu unakwenda mbio kweli kweli, lakini hatuwezi kumaliza bila kutoa heshima hii kubwa kabisa kwa Dr. Masawe ambaye yeye ni kwetu sisi ni baba, yani sisi ambao tumesomea udaktari, huyu ni baba yetu wote, ni baba wa Dr. Furaha, lakini sisi kwetu pia ni baba. Shikamoo baba.
Marhaba.
Nimefurahi sana nimekuona leo mpaka napata, yani naona natetemeka maana kuongea na wewe
Na mimi nimefurahi kuona kijana unapambana na una kipaji cha ajabu.
napambana vita ngumu.
Maana from doctor to nani to the studio. Ah, siamini.
Napambana sana. Dokta, kwanza naomba kwa niaba ya Watanzania wote nilete pongezi zetu kwako.
Yeah. Ndio, asante.
Umekuwa mstari wa mbele sana kumpambania mtoto, kupambania afya ya mtoto. Kwa miaka mingapi sasa?
40 sasa.
Kwa miaka 40. Yaani kama kuna mtu hajapita kwa Dr. Masawe basi huyo Wewe umezaliwa wapi wewe John?
Mimi kuna hospitali moja inaitwa Kolandoto kwa Shinyanga huko.
Uko Shinyanga. Basi ndo maana ungezaliwa Dar tungekuwa umemjua. Dr. Masawe at least.